Ni siku 20 sasa tangu aliyekuwa video queen maarufu Bongo Agness Gerald Masogange aage dunia. Bado taswira yake haiondoki kwenye macho na mawazo yaliyekuwa mzazi mwenzake kabla ya kuachana Sabri Shaban Othuman, ambaye walijaliwa kupata mtoto mmoja wa kike aitwaye Sanie Sabri. Risasi Vibes lilifanya makala maalum na Sabri ambaye ni mkazi wa Magomeni jijini Dar es Salaam, huku akifanyia biashara zake maeneo ya Tip-Top Manzese. Katika mahojiano haya, Sabri ana mengi ya kumwelezea mzazi mwenzake Masogange aliyekiri kuwa alikuwa ni zaidi ya mzazi mwenzie kutokana na walivyokuwa wameshibana. Ungana naye na stori hizo zilikuwa kama hivi. Mashabiki wangependa kujua wewe na Masogange mlikutana wapi?
Tulikutana Magomeni, tulikuwa tunaishi mtaa mmoja.
Watu wamekuwa wakieleza kwamba eti Masogange alikuwa akifanya kazi za ndani nyumbani kwenu ndipo ukampa ujauzito. Je, ni kweli?
Hapana, sio kweli. Masogange alikuwa anaishi kwa shangazi yake mtaa mmoja na ninapoishi mimi hadi sasa, na ndipo tulipokutana hapo.
Mlianzisha mahusiano ya kimapenzi mwaka gani hasa?
Ni kwenye miaka ya 2002 au 2003. Tulipata mtoto mwaka 2006. Wakati huo nilikuwa nikiishi naye nyumbani kwa mama yangu Ilala.
Okay, je, mlifunga ndoa?
Hatukuwahi kufunga ndoa, lakini tulikaa kwenye mahusiano kama miaka 6 hivi, ndipo tukaachana.
Nini kilichosababisha mkaachana?
Hakuna sababu ya msingi ya kuachana. Nakumbuka nilisafiri, nilikwenda nje ya nchi, ambako nilikaa kwa miaka 2.5. Huko huko nikaanzisha uhusiano na mtu mwingine, na niliporudi nilimkuta Masogange naye ana uhusiano mwingine. Hivyo kila mmoja akaendelea na maisha yake, huku tukiulizana mahusiano yanayohusu mtoto ambaye alikuwa anaishi kwa dada yangu.
Okay, kwa nini mliamua mtoto aishi kwa dada yako na sio kwa mama yake?
Kutokana na kwamba tulimpata mtoto akili zetu zilikuwa hazijapevuka vizuri, kwani Masogange kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 19 na mimi nilikuwa na umri wa miaka 20. Hivyo dada zangu waliona hatuwezi kumlea vizuri, ndipo akamchukua.
Kuna habari kwamba mlikuwa mmemkataza Masogange asimwanike mwanaye kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Hili swala likoje?
Ni kweli, nilikuwa namwambia asimweke mtoto kwenye vyombo vya habari, maana sio kitu kizuri na bado ni mdogo.
Lakini Masogange alikuwa ni mtu wa aina gani kwako?
Masogange alikuwa ni zaidi ya mzazi mwenzangu. Alikuwa rafiki yangu sana, maana hata kabla ya kuingia naye kwenye uhusiano tulikuwa marafiki mno. Hivyo hata baada ya kuachana tulikuwa marafiki sana. Hata siku ameanza kuugua alinipigia simu usiku na kuniambia anajisikia vibaya. Nikamwambia aende hospitali.
Ni kitu gani ambacho hutakisahau kwa Masogange?
Vipo vingi sana. Kwanza nammiss yeye mwenyewe na ucheshi wake, pia jinsi tulivyokuwa tukishauriana mara kwa mara kwamba tumlee mtoto wetu vizuri. Hivyo nitaendeleza hayo kwa kumpa mtoto wetu malezi bora kabisa, na kila anachohitaji nitamtimizia kama mzazi ili nisimwangushe Masogange.
Vipi hali ya mtoto baada ya mama yake kufariki dunia?
Kuna wakati anakosa raha kabisa, anajiinamia tu, anakuwa mpweke. Hivyo nikiona hivyo, mimi na shangazi zake tunakuwa na kazi ya kucheza naye michezo mbalimbali ili asahau awe sawa.
Ana dalili zozote za kufuata nyendo za mama yake kwenye sanaa?
Dalili anazo sana, nami siwezi kumkataza. Anachokipenda nitamuunga mkono na kumwendeleza kipaji chake na kila kipendacho kilicho kizuri.
Tofauti na mtoto huyo, una mtoto mwingine nje?
Sina mtoto mwingine zaidi ya huyo. Pia bado sijaoa, ila nina mpenzi. Wakati wa kuoa bado. Ukifika nitaoa tu.
Utamwenzi Masogange kwa kitu gani hasa?
Nitamwenzi kwa kumlea mwanangu vizuri na kumsapoti kwa kile anachokitaka, maana Masogange tuliishi vizuri. Hatukuachana kwa ugomvi, tulikuwa marafiki sana na tulikuwa tunazungumza vyema.
Nashukuru kwa ushirikiano wako kaka.
Karibu sana.
Okay, mtazamaji wa Global TV, na hivyo ndivyo ilivyokuwa kati ya mzazi mwenzake Masogange pamoja na gazeti la Risasi. Zaidi tu nikukumbushe, kwa uondo kama huu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher, Twitter tunatumia Global Habari. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.